Siku ya wapendanao, Valentine Day. Siku hii zawadi nzuri hupeana wale wapendanao, sehemu nzuri hupelekana kufurahia, huku rangi nyekundu ikiwa imetawala kwenye mavazi yao. Wengi tutajiuliza kwa nini siku hii huadhimishwa kila mwaka tarehe ya 14 mwezi wa pili, na kwa nini iliitwa Valentine Day? Basi hii ni historia yake, historia ambayo inaelezea kwa nini siku hii iliitwa Valentine Day, kwa nini siku hii huadhimishwa tarehe ya 14 mwezi wa pili. Basi historia yake imeanzia karne ya tatu huko Roma, ambapo alikuwapo padri mmoja afahamikaye kwa jina la Valentine. Padri huyu alikuja akaheshimiwa sana na kuwa mtakatifu anayekumbukwa hasa tarehe hiyo. Inaelezwa kuwa kiongozi ama kaisari wa kipindi hicho aliyekuwa anajulikana kwa jina la Claudius wa pili aliweka sheria kwa maaskari wote kutooa wala kufunga ndoa, kwani aliamini askari mkakamavu ni yule asiyeoa wala kuwa na mpenzi wala familia, yaani kapera. Hivyo aliamua kupiga marufuku ndoa kwa maaskari wake. Padri Valentine alipinga sana sheria hiyo, hivyo aliendelea kufungisha ndoa kwa siri. Lakini baadaye Mfalme Claudius wa pili alizipata habari hizi kuwa kuna padri mmoja anayefungisha ndoa kwa siri. Mfalme huyu aliamuru Valentinus akamatwe na anyongwe. Padri Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti aliyekuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua hiyo alihitimishwa kwa maneno haya: kutoka kwa Valentine wako. Basi kuanzia hapo Valentine imeonyesha kuwa ni neno la mpendo wako. Toka hapo Valentinus anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na siku yake kuadhimishwa karibu duniani kote. Kwa Kirumi ni siku ya kumbukumbu, Memorial Day, na sehemu nyingine ni Festum, maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padre Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo ikaenea sana katika nchi za magharibi na baadaye karibia sehemu kubwa ya ulimwengu, hivyo kusherehekea kama siku ya wapendanao, kinyume cha dhamira ya Mtakatifu Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi yao. Warumi waliamini vijana endapo wangeoa ama kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali muda wote wangekuwa bize na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linakipinga sana, na hata hii leo kitu hicho bado kinaendelea kupingwa. Padri Valentini wa Roma akawa anawahimiza vijana wengi kufunga ndoa badala ya kufanya ngono bila ndoa, kwani ni dhambi na kitu kisichokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye maandaki chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufungisha ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padri Valentine alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa ili waache maisha ya ngono zembe. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padri Valentine kama mfia dini, sababu ya kutetea maisha kwa wanandoa. Sikukuu hii ikaenea katika makanisa ya nchi za magharibi na hata duniani kote ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padri Valentine. Baadaye ikapokelewa na watu hata wasio wa imani ya Kikristo kama na siku ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine.
Kama mtetezi wa ndoa. Maudhui ya siku hiyo kwa wasio wana kanisa imechukua maana nyingine ya kwamba ni siku ya wapendanao hata kwa wasio wanandoa, bali mradi wanapendana, kitu ambacho ni kinyume cha mlengo ya mfia dini Mtakatifu Padre Valentine aliyetaka vijana wafunge ndoa.